Hali gani mwanaspoti mwenzangu, na bado tunazo kwa siku ya leo ni pamoja na Simba na Yanga zapigwa faini, Samatta kuikosa Benin kwa majeraha, Tambwe Kamusoko kuanza mazoezi kesho, Azam yavunja mkataba na Yahya Mohamed, Mbeya City kupeleka malalamiko TFF kuhusiana na goli la Shiza Kichuya. Karibu sana. Bodi ya Ligi Tanzania imeiadhibu Yanga kwa kuipiga faini ya shilingi 500,000 kwa mashabiki wake kurusha chupa zinazosadikiwa kwamba ni chupa za mikojo katika mchezo wa Simba na Yanga. Na kwa upande wa Simba, Simba wao wamepigwa faini kutokana na kumtumia kocha msaidizi Masoud Djuma ambaye hakuwa na vibali vya kuishi nchini, vya kufanyia kazi nchini. Samatta kuikosa Benin kwa majeraha. Nahodha wa timu ya taifa Mbwana Samatta ataukosa mchezo wa kirafiki dhidi ya timu taifa ya Benin siku ya tarehe 12 mwezi huu huko nchini Benin kutokana na majeraha aliyoyapata wakati akicheza mchezo wa ligi kuu ya nchini Ubelgiji. Tambwe Kamusoko kuanza mazoezi kesho. Wachezaji wawili wa Yanga ambao walikuwa katika majeruhi kwa muda mrefu wanatarajiwa kesho kuanza mazoezi rasmi na kujiunga na wenzao na kuendelea na michezo mingine ya ligi kuu pale itakapoendelea. Azam FC imevunja mkataba na mchezaji wa Ghana Yahya Mohamed kwa kile kilichosemekana kwamba Yahya Mohamed katika ligi ya kwao huko Ghana alikuwa mfungaji namba 2 katika ligi kabla hajasajiliwa kuja Azam, na alikuwa amefunga magoli 17, 15 dhidi ya magoli 17 aliyekuwa akitangulia kufunga magoli mengi katika msimu huo. Lakini tangu amesajiliwa hajaonyesha kile kiwango ambacho kitarajiwa na viongozi au timu ya Azam. Mbeya City kupeleka malalamiko ya goli la Shiza Kichuya TFF. Uongozi wa klabu ya Mbeya City umesema kuwa ina mpango wa kupeleka barua kwa shirikisho la soka Tanzania TFF kupinga bao la walilofungwa na Shiza Kichuya kwenye mchezo uliopita. Katika mchezo huo Mbeya City walichapa bao 1-0 na Simba, bao lililofungwa na Shiza Kichuya, lakini klabu hiyo imesema kuwa bao hilo sio halali kwa kuwa mfungaji alikuwa ameotea. Katibu wa Mbeya City Emmanuel Kimbe amesema kuwa kwa sasa wanaitafakari cha kufanya, baada ya hapo watapeleka malalamiko yao TFF. Kila mtu ameona tafsiri ya offside ni kuingilia mchezo. Kichuya alikuwa offside kabla ya mpira haujamfikia na mpira ulimkuta yeye na kuanza kuukokota na kufanikiwa kufunga. Mwamuzi aliyechezesha mechi yetu ndiye aliyechezesha fainali ya FA kati ya Simba na Mbao kule Dodoma, na maamuzi yake yalikuwa ya utata hivyo hivyo na alilalamikiwa. Inatupa mashaka na kujiuliza kwa nini inakuwa hivi, lakini tutaangalia cha kufanya.